Hii ni Campus TV, channel ya jamii ya elimu ya juu nchini. Tunawaletea ufafanuzi juu ya kumekuwa na mchanganyiko wa hapa na pale juu ya namna ambavyo baadhi ya channel zimesitisha kuonyesha taarifa ya habari, na hasa hasa zile ambazo zilikuwa zinaonyesha kwenye ving'amuzi. TCRA imetoa ufafanuzi. Inaonekana kwamba kabla ya kufata mfumo wa digitali, channel nyingi sana zilikuwa zinatoa huduma ambayo ilikuwa inawanufaisha wananchi wote kwa gharama nafuu kabisa. Lakini tangia mfumo huu uanze, kumekuwa kunaonekana na baadhi ya ukosefu wa kuenjoy huduma ya habari kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakishindwa kulipia hizi huduma, hasa ukiangalia kwamba kwenye ving'amuzi kuna kulipia. Lakini kulingana na masharti ambayo ilikuwa imetoa kwa leseni mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa kulingana na hawa channels ambazo zilikuwa zinatoa hizo huduma za habari, lakini pia makampuni ambayo yanakuwa yanatoa huduma ya hivi ving'amuzi. Channel zote ambazo zilikuwa zinatoa habari tangia mwanzo bure zilikuwa zinatakiwa pia kwenye ving'amuzi hivyo hiyo habari iwe inapatikana bure. Lakini pia kusiwe kuna gharama yoyote ile kwenye vipindi ambavyo imeviorodhesha kama vipindi ambavyo ni vya muhimu kwa wananchi, kama vile taarifa habari, kuna vipindi vya watoto nini, vyote hivyo vionyeshwe bure. Na kwa channels zile ambazo zilikuwa zinatumia satellite, vyenyewe pia havipaswi kuonyesha vile vipindi ambavyo vimeorodheshwa kwenye sehemu ya huduma ya bure. Kwa mfano Azam haipaswi kuonyesha vipindi ambavyo ni vya bure, kwa mfano taarifa ya habari kutoka labda TBC au kutoka Channel 5 au kutoka Channel 10, kwa sababu dekoda ya Azam inatumia satellite ambayo ni ya kulipia. Kwa TCRA imetoa huo ufafanuzi na nahisi pia muda si mrefu hizo huduma zitarejea kulingana na namna ambavyo wao watafikiana hasa hasa kwenye upande wa hawa wamiliki wa TV. Usisahau kusubscribe channel yetu na kuwasambazia na wengine.